We sema tukuelekea ushindi wenu wa Jumamosi. Sababu linaeleweka tunashinda. Tuje kwa wingi uwanjani kwa sababu tunaenda kushinda. Kikosi chetu nadhani watu waliona kilichotokea siku ya wenzetu, waliona kilichotokea kwetu. Kwa hiyo watu tayari wana ile picha kamili timu gani bora. Kwa hiyo tukutane kwenye ushindi wa Jumamosi.
Na bila kusahau, najua hapa mpo Yanga, mpo Simba. Ukimwona Stani, jua umemuona mshabiki wa Simba die hard. Die. Ukimwona TUNDAMAN nadhani ashaonekana kuna matukio kibao, ni die hard. Ukiniona mimi, so sije baadaye tukaja tukaulizana maswali ambayo hayafanani na mimi ambavyo najipresent kwenu. Sawa jamani? When you see me, ni hataki kwa sababu unajua mimi ni Simba. Right? Siku namuona Stani, muhataki kwa sababu unajua ni Simba. Tena kama unamuuliza utakuwa ni mtani, mchokonyoe kweli. Sawa jamani? Yaani people inabidi ijue kwamba sisi ni die hard. Mpaka ametukuta haya ni kwa sababu tumejitoa. Sababu ya kujitoa, na ndio maana mkono kimeleta kutukuta kitu kama hichi.
Kuingia kwenye jeneza sio mchezo.
Hivyo unaweza kaingia kwenye jeneza. For example tu tuichukulie kwamba okay sawa tunafanya masiara. Haya, unaingiaje kwenye jeneza? Mambo ya Allah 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 Allah. Saa 7 mchana watu wanakuwaisha. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Simba
na mapenzi ya kazi yake
na mapenzi ya kazi, kutaka kuionyesha sanaa yetu tunaweza tukajitoa kiasi gani. Tunda aliingia kwenye jeneza.
Mechi ya Simba na Yanga huwa ni tofauti sana. Kwa nini unajiamini kwamba unaenda kushinda?
Kujiamini kupo, kujiamini kupo. Mimi nadhani hata wewe unajiamini ndio maana unaniuliza. Right? Kama huwezi kujiamini basi wewe sio mwanadamu uliokamilika. Matokeo ya uaga yanakuja dakika 90. Hususan mchezo wa mpira una matokeo matatu. Ila kama siwezi kujiamini mimi, unataka nani ajiamini? Mimi najiamini kwa sababu naweza na nitaweza kuitumikia hiyo nafasi ya kunifanya mimi nifurahi. Ikitokea matokeo yameenda tofauti, yanakuja yule jamaa nani yule, msemeni yote, sitaki kusema mimi. Nani yule, msemeni basi.
Ondoka.
Yanakuja ya Mandonga, unajiamini end of the day za uso. So yeah, hiyo ni tuichukulie tu imekaa, sija nawe kwa issue, tuichukulie imekuja kimasiara kwa sababu Mandonga amejitangaza yeye ni mwananchi, kwa ni mtani. Sija akatokea ya Mandonga, lakini sisi tunajiamini asilimia 99. Moja tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mtoa na mchukuaji.
Sani, kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ambaye unamhofia kuelekea tarehe 15?
Kwa sasa hivi hakuna, naona wote kama wanacheza dogoli tu.
Swali kwa Stani, labda unamwambia nini sasa Haji Manara, kwa sababu Jumamosi inawezekana na yeye akawepo pale mkakutana,
Sasa tukakutana vipi yule haruhusiwi kufika?
Kama shabiki anaweza kuingia.
Yule haruhusiwi hata kushika mpira. Yule anajitoa akili tu, lakini haruhusiwi hata kushika mpira.
Hata kuingia kwenye geti.
Yaani hata kuingia pale haruhusiwi. Siku ile yenyewe aliruka ukuta.
Taifa haimtambui, yani haimtaki. Sio taifa tu, viwanja vyote, yani hata vile vya ndimu havimuhitaji kwa sababu nini TFF imemfungia kujihusisha na hayo mambo. Yaani sawa sawa mimi BASATA wananiambia nisijihusishe na muziki. Kwa mimi hata kwenye show za watu sitakiwi kuonekana. So tumeelewana guys. Mimi nataka kusikia maswali mo kwa sababu nina mengi ya kujibu lakini maswali sipati.
Ulizeni, sio mtu anatoka hapa tena nina interview na yeye jioni. Wenzetu tunakaa mkoani.
Sitaki hayo mambo.
Mpaka uje ufike huko.
Nafasi hii imepatikana basi tuitumie. Kwa sababu najua wako wengi wao hapa tunapiganaga hata simu hiyo hazipokelewi.
Kwa hapo ni sehemu yao.
Ambao mnataka content za upande wa pili kama hizi tumemaliza. Lakini hilo tuleta hapa ni hili hili. Kwa hiyo tujue tunafunga ama vipi guys?
Tunda, watu wanaamini licha ya mapenzi na Simba pia ni fedha pia ilienda kulipwa kidogo kwa ajili ya kujiandaa, ndio maana unafanya. Labda uambie ni kitu gani uweze kufanya kwenye sanaa yako hata kama utalipwa fedha kiasi gani, yaani iwe ni kutetea klabu, iwe ni kutetea sanaa yako. Kama unaweza kweli kuingia kwenye jeneza.
Kwa kilichomkuta huyo hawezi kuingia tena kwenye jeneza.
Kitu ambacho siwezi kukifanya kwenye sanaa yangu Ni kukaa kuitungia nyimbo timu yangu pinzani. Mtani wangu yani mimi nimeweka taji la bilioni.
Fine.
Kuitungia wimbo
Timu Yanga
hata kama wakikupa,
bilioni.
Kuna mtu alisema hivyo akaambia
Au sasa mimi rafiki yangu ni model sana. Kwa kuwa karibu na Mo tu ni zaidi ya bilioni. Sihitaji kingine.
that's true.
Mo anahamaje?
Kiachana na timu ya Simba.
Huyu anasemaje huyu?
Akienda Lipuli na mimi niko Lipuli.
Kwa hiyo upo Simba kwa ajili ya Mo.
Haiwezi kwenda Yanga. Kama naenda kama mimi siwezi kwenda Yanga hata nipo bilioni ngapi. Kashasema mimi si ndio namfuata yeye. Wewe rafiki yako.
Kwa kuiweka hiyo sawa kwa kunyosha ni kwamba Tunda licha ya kuipenda Simba lakini yupo Simba kwa sababu Mo yupo Simba.
Kwa sababu Mo rafiki yangu, sio kwa Mo yuko Simba. Kwa sababu Mo rafiki yangu.
Mo akiondoka wewe utaondoka.
Akienda wapi?
Timu yoyote.
Mo anaondokaje jamani?
Yaani mimi nadhani Mo akimalizana na Simba
Anaondokaje? Atabaki nyumbani.
ataendelea na masuala yake ya kampuni zake, kazi zake, hawezi.
Lakini sio kuhama Simba kwenda timu nyingine, haiwezi.
TUNDAMAN, labda nitaka kuuliza swali hapo. Wakati unaingia kwenye jeneza, uliingia kwenye jeneza ukiwa pale pale uwanjani nje, ndio ukaingia kwenye jeneza ukabebwa jamaa kama mchezaji wa kandanda ama ilitokea utaratibu wakati uko ndani ya jeneza? Yaani ulikuwa mule ndani ulikuwa unafikiria nini yani hasa?
Mimi kabla sijaingia kwenye ile jeneza, nilimwangalia Abdu Kiba akaniangalia hivi. Akaniambia unawaza kitu gani? Nikasema napiga astaghfirullah. Sijakwambia. Kwa hiyo nimeingia mule na ndio maana
Na mimi nikamsisitizia bwana, piga astaghfirullah nyingi, pia mwambie Mwenyezi Mungu hii sanaa tunayoifanya hatumaanishi kile ambacho kinachotakiwa kuwa.
kwamba hii ni sanaa. Ndio maana katika ubunifu wetu nitakiwa mimi nifanyie. Unajua TUNDAMAN ndo ameingia mule kwenye jeneza. Angekuwa Khalid kama Khalid asingeingia mule. Kwa sababu Khalid ni hafanyi sanaa. Ila TUNDAMAN anafanya sanaa. Kwa hiyo kwenye ubunifu wetu wa sanaa itakiwa mimi niingie mule kama TUNDAMAN. Ndio maana nimeingia. Hali ya mule siwezi kuielezea nyinyi, acheni.
Tunataka kufahamu wengine ambao hatuna experience.
Kaingie tu naye.
Yeah, of course ile experience
Nenda siku wanapouza aombe kutest. Aende wanapouza aombe kutest.
Aingie mule, funika dakika 2 dakika 5 tuone. Lakini hali ilikuwa si hali.
yote kwa yote ni sanaa tu jamani, eh.
Yeah.
Ile ni sanaa ilitumika.
Tulijaribu kufanya sanaa ili kuonyesha kitu gani tunachokifanya.
Nadhani imefika kwa jamii, ingawa tumekosea na tushaongea mapema, tumeomba radhi. Ila imewafikia kwamba wasanii wana uwezo wa kufanya kitu gani kikubwa tofauti na kile ambacho sisi tumekifanya. Nadhani wako watu wanaweza wakafanya kitu kikubwa more than ya, ila kile kimewezekana kuonekana kikubwa kwa sababu sio jambo la kawaida, ingawa sanaa inaweza kufanya hicho kitu, kwa sababu bongo movie wanafanya, miziki wanafanya, watu ambao wanaandaga show za kutaka kuleta taharuki kwenye hadhira wanafanya.
Muziki
So nadhani yetu sisi tu imekuwa ni kidonda kwa sababu kilikuwa kinaonekana ni kitamu. Lakini tuseme alhamdulillah, tumefika hapa, tumekutana na nyinyi, tumeweza kurudisha jibu la ombi ambalo litakiwa tulifanye. Basi Allahu ya alam, tumwachie Mwenyezi Mungu, ila kikubwa tusamehewe. Hamna maswali, yameisha. Tunashukuru sana, tunashukuru sana sana sana, ila ripoti zetu zifike mjini vizuri, kwa sababu bila kuongeza anything else, ziende mjini na wajue kwamba kweli tulikuja hapa tuka apologize, na kweli tunahitaji msamaha, kwa sababu kuikosea dini ya mwenzako unajua sio kitu kidogo.
bila kuongeza chumvi.
Unatoa.
Kweli.
Kuikosea dini ya mwenzako sio kitu kidogo. Ingawa imeonekana sisi tumekosea, basi tunakubali, tumeomba msamaha, hata kama tulifanya pasipokuwa kujua kwamba hichi itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunaomba mjini iwafikie vizuri na msamaha wetu kwa idhini ya Allah upokelewe, ili tuweze kuendeleza hii sanaa, kwa sababu sanaa sio leo, sanaa haina mwisho. Pia uwanja wake ni mpana wa kucheza vile ambavyo unaweza kucheza. Tumeelewana jamani?
Video una lolote?
Tumemaliza.
Sio nani?
Kwa mimi vipi?
Mimi nikuulize wewe video sasa, mimi ndo nakuwa mtangazaji sasa. Mimi hapa. Sema bahati mbaya kamera nyingi.
Sasa tunashukuru sana
Jamani.